Wakificha tunafichua, wakibana tunatanua, na wakichana tunatatua. Na hivi sisi ndo ndivyo ambavyo tunajua. Tidox Mnyama, Director Micky behind the camera. Leo nimekuja kutembea mitaa ya Tabata huku. Kuna mwana mmoja mwamba kabisa, nimekuja kula naye story. Kama unavyomuona yeye anakula chakula, ila mimi nitakula story, halafu tutakaa kijanja. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo poa mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe unaonekana misosi kila wakati.
Yani mimi napenda sana vitu vya kubonya bonya, unajua eh? Yani mimi napenda kula kwa sababu unajua unapotafuta lazima upate kidogo mankuli. Na mimi natafuta hela kwa ajili ya kula, mimi sitafuti hela kwa ajili ya kwenda baa kukaa kama hivi. Lete bia mbili, tano, yani mimi nakula, mimi ni bingwa wa kula, ndio maana nikamwambia kwamba naitwa Full Tank aka bingwa wa kula mvivu wa kwenda toilet. Kila size hapa sasa, yani ni kila size mpaka asubuhi ndo najisaidia. Sinaga shobo mimi. Mimi na budget.
I say imekaa kikubwa sana. Twende moja kwa moja kwenye interview yetu. Haya masuala ya misosi hatu skip kidogo, tuachane nayo haya.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo kwenye Full Tank. Kwa nini Full Tank?
Yani jina hili limeitwa kwa sababu kwanza ukiangalia katika magari yote yanayokusanya mafuta walianza kuniita Scania. Kwa hiyo ndo maana nikamwambia msiniite Scania, niiteni Full Tank.
Hii nahisi imetokana na nini?
Kulingana na mwili wenyewe jinsi ulivyo. Unajua
Mwili unajengwa na misosi kama hivi.
Yeah, mwili unajengwa na misosi, lakini nako vile vile isitoshe mimi nimezaliwa na kilo 9. Sisi kwetu, yeah, sisi kwetu wote wanene.
Serious?
Mimi baba yangu kafa na kilo 200, mamangu kafa na kilo 200, mdogo wangu kafa na kilo 150. Mimi mwenyewe hapa nilipo na 170.
For sure.
Yeah. Na mimi ndo mkamataji mwizi wa kwanza mtaani. Yaani ukisikia mtu anapigiwa kelele ya mwizi, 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 yaani mimi ndo wa kwanza naambia niachieni tu. Mimi nishakimbiza mwizi na boxer saa 8 za usiku. Wewe unafanya masiara, mimi niko vizuri, usinione hivi.
Eh bwana, interview ya leo niwatangulizie tu kwamba tulikuwa tunaongea huko behind the scene na director wangu kwamba leo nitacheka sana. Kwa hiyo mtuvumilie, inabidi tuende na interview tuimalize hii. Connection ya kufanya kazi na Kala Jeremiah ilikujaje? Maana kuna ngoma zaidi ya 5 kama sio 6 za Kala, sura yako ipo mu.
Mimi sema albamu nzima, usiseme ngoma, sema albamu nzima. Yaani albamu nzima. Ukiniona nimekosekana kwenye ngoma ya Kala, labda niko nje ya nchi, sio nje ya mkoa, niko nje ya nchi.
Lakini kama uko mkoani utarudi na kazi itafanyika.
Niko mkoani, kazi nikirudi kazi inafanyika, lakini ukiona ngoma za Kala zote ambazo mimi sipo basi ujue niko nje ya nchi.
Kwa chemistry ya kufanya kazi na Kala ilitokea wapi?
Ni mwanangu sana, tulikutana kwenye wakati mimi ujue nilikuwa naishi, nilikuwa nafika sana kwao kwenye nani hosteli yao ile wanaoishi pale Msimbazi Center pale, kipindi hiko BSS ndo inaanza pale, ndo kuna kina Faisali, kina Baby Madaa wako walikuwa wengi wengi hivi kama watu kadhaa hivi. Nadhani ile hosteli ilikuja kuvunjwa baada yale mashambulizi ya kina Jumanne Idi kuisha. Nilikutana naye Msimbazi Center tukawa marafiki, lakini mwisho wa siku tukawa tunakumbushana kumbe tumetoka kijiji kimoja. Yaani kijiji tunachokaa sisi kule nani Geita nyumbani, yani anakaa mtaa kama wa sita. Umeelewa?
Ni omboi.
Ni omboi, yani kwamba wote ni ndugu sisi. Yani kwa kifupi wote ni ndugu.
Kwa hapo ndo ulipoanza michongo na kuanza kuianza kazi sasa.
Yep. Alafu isitoshe vile vile mimi muziki naujua. Yeah, muziki naujua. Kwa hiyo tukawa tunashauriana mawili matatu, mawili matatu, kwenda kwenda mawili matatu. Lakini mwisho wa siku tukawa tumeanza. Kuanza tukafanya kwanza wimbo mmoja unaitwa wimbo wa taifa. Aliimbaga na Nakaya. Tulihangaika sana kumpata Nakaya mpaka kufanya naye video. Ule wimbo ulikuwa ni wa kawaida sana lakini ulikuwa umeamsha jiji zima.
Wimbo mmoja ambao uliiti sana.
Yani uliiti sana yani.
Full Tank kafanya fujo zake ndani
Na nilifanya fujo za kibosi zile. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda watu wakawa wanamwambia yule mwamba anaweza. Kwa hiyo tuna deal naye vipi, tunaishi naye vipi? Nikamwambia Kala hapa tutakuwa tunaandika story. Unajua Kala ni mtu mtunzi, anaandika sana story. Anaandika di story za movies, anafanya kila kitu. Umeona? Akaniambia mwanangu tunafanya kitu fulani, tunafanya kitu fulani. Kwa hiyo tunafanyaje? Tukawa tunashuti kiubishi ubishi.
Hivyo hivyo unga unga mwana.
Unga unga mwana, tunatembea na kamera barabarani.
Mnakomaa.
Nakumbuka tulienda kushuti nyimbo moja ya Wizi Mtupu.
Eh, Wizi Mtupu na
Wizi Mtupu tulienda kushuti Kigamboni, tukamchukua jamaa mmoja albino akaenda kujikita na nani humu misumari. Aisee, ile Wizi Mtupu tulifanyaga na mshikaji mmoja hivi ni Mganda nadhani yule, jina lake nimelisahau, Kala namjua. Tulivyomaliza ile video tukaiachia, Kala akanipotea. Akaenda zake Uganda.
Akakupotea.
Ah, akajisapia mwapo.
Akajisapia, akaona kwamba hapa Bongo kama panamchelewesha. Nikamwambia usichelewe hivyo. Yaani panahitaji uvumilivu. Ndo akaenda kutoa ngoma moja inaitwa Yellow Sudai. Ile ye Yellow Sudai. Ye Yellow
Ukinitajia ngoma za Kala karibia zote nazijua kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao nawafuatilia sana. Na ndio maana
Akabomba ngoma, alivyorudi Tanzania tukaja kukaa tena tukajadili kitu cha kufanya. Ndio tunahisi tukaja kutoa ngoma moja hivi. Baada ya kutoa Wizi Mtupu tukaja kutoa nani, Ningekuwa Rais. Ningehakikisha ni mabomba maji yote angekuwa natoa Konyagi.
Sasa hivi afu mule ulianza kuzungumza kipindi video inaanza.
Nilianza kuzungumza.
Sasa hivi kuna ngoma moja hivi mlifanya na Kala Jeremiah, ile ngoma ambayo mimi niliipenda sana. Yaani mimi mule ndo pia naanza kuwa fan wako na kufuatilia sasa. Masikini wale wale matajiri tupo. Umeua sana.
Ile ngoma tulifanya nani? Tulifanya Kigamboni. Ile ngoma tulikopo watu kama wote, kulikuwa na Black pale, kulikuwa na Jose Mtambo. Nakumbuka ndo first time, ndo mara ya kwanza kabisa tunakuwa wasafi. Unajua ile tunakuwa wasafi ile. Yaani ndo tunaonekana, yaani ile kama tunachezea hela tunachezea hela kweli.
Kwa huku nyuma kumbe hustling zote tulikuwa tunahangaika sana huko.
Kwa tunahangaika sana, tunahangaika sana, tunaomba mpaka nguo kwenye maduka ya nguo tu. Yaani tumetaabika, unajua kutaabika?
Sasa hivi Mwamba yuko wapi?
Mwamba sasa hivi yuko darasani anasoma.
Yule Lingo Macintosh ni mwanao sana?
Ni mshikaji wangu pia. Siwezi kuogopa, ni mshikaji wangu, siwezi kuogopa. Wote mimi wote nimeanza nao sanaa. Kwa kifupi, nimeanza nao sanaa.
Tumeanza kitambo. Sasa hivi kwenye game bwana, au katika maisha kuna ile tabia ya Mungu anaangaza. Sasa huu ni wakati wako. Kwenye tamthilia, katika tasnia yenu ya vichekesho kuna mwamba anaitwa Mkojani. Anafanya vizuri sana sasa hivi. Hemu tumzungumzie Mkojani hata kwa maneno matano kwanza.
Siwezi kumkataa au siwezi kusema labda namzungumzia vibaya. So yeye ni binadamu, mimi binadamu. Yeye ana washabiki wake, mimi na washabiki wangu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza jambo baya la kusema kwamba eti iko hivi, iko hivi, iko hivi, hakuna. Mimi nampa big up aendelee kujitahidi zaidi.
Ulishawahi kutamani kumtafuta ufanye naye kazi?
Sikutamani kufanya naye kazi, ila nilishakutana naye kwenye mazingira ya kazi.
Kazi yote ambayo mshafanya?
Tulikuwa tunataka kufanya kazi lakini naona hakwenda sana na bosi kulingana na muda akawa amepotea.
Kwa kazi ikawa imeishia hapo.
Nikawa nimeifanya mwenyewe tu kama mimi mwenyewe.
Project zimekuwa nyingi sana sasa hivi bwana Fulltank, umekuwa unaenda viral sana. Kuna project gani ambazo ziko nyuma tu sijui zinakuja?
Kuna project nyingi sana zinakuja. Nzeni kwamba nina movie mbili ambazo nimezipiga kisasa na produce mwenyewe.
Produce mwenyewe.
Alafu zeni na kipindi ambacho nakiandaa sasa hivi kipo. Yaani Watanzania wasubiri tu. Yaani wakae hivi hivyo ndio watagundua kwamba makomedian ni kina nani.
Comedian umeanza kitambo sana. Hivi first time unaanza kufanya comedy au kitu gani kilikujia ukaamini kwamba wewe unaweza kumchekesha mtu?
Mimi na kipaji cha kuzaliwa, mimi na uwezo wa kuzungumza, si kwetu wote wachekeshaji. Marehemu shangazi yangu ni mchekeshaji. Hata mimi ukiangalia katika familia yangu ambao watoto niliokuwa nao, nina mwanangu mmoja anaitwa Sharon, naye ni comedian. Ni mdogo ana miaka 3 lakini ni comedian. Mchekeshaji ni yule ambaye anazungumza na wewe akuangalia usoni. Sawa? Yaani kama Chidi anapokuambia unapopanda kwenye stage unapoimba, ukiangalia sehemu moja unatakiwa uangalie sehemu moja, ukiangalia mshabiki ujue umepotea. Ile ina maana. Hizi ni fasihi tu na kanuni zetu wasanii. Lakini kiukweli kwamba uchekeshaji wangu mimi toka zamani, mimi nimezaliwa nao. Mimi sikuwa na kundi lolote kusema sijui nilikuwa Splendid, nilikuwa Kaole, sijui nilikuwa wapi, nilikuwa wapi, sina. Mimi nilikuwa na tabia kwenda kwenye mazoezi na kana muangalia mtu anachokifanya na mimi ndo najua natengua wapi. Unajua mimi nilivyo kama kocha. Hata sasa hivi nakaa nafikiria huyu fulani anafanya nini, huyu fulani anafanya nini, huyu anafanya nini. Lakini kiukweli jinsi navyo survey mwenyewe mimi na fight mwenyewe, nakaa nafikiria nini nifanye. Muonekano wangu tu una mionekano kama sio chini ya 30. Nikicheza babu, nikicheza bosi, nikicheza doni, nikicheza blazameni, nikicheza sijui nyapala, nikicheza sijui nani, nikicheza sijui nani. Kwa hiyo hata nikiingia Hollywood Mimi napiga yani movie moja naweza kacheza zaidi ya mara 10.
Hivi mtaani unaishi nao vipi sasa hivi kulingana na status yako?
Na mtaani naishi nao hivyo hivyo, naishi nao hivyo hivyo. Kuna watu wanaokupenda, kuna watu hawakupendi.
Ila wanakuzungumzia vipi wewe?
Na wananizungumzia vizuri sana. Kuna watu wananipa sana big up. Brother, saluti sana. Brother, saluti sana.
Huwa unapata time ya kukaa na washikaji kijiweni kupiga nao story?
Napiga story kijiweni. Yaani mimi sio yule mtu wa kujificha ndani. Mimi sio mtu wa kujificha ndani. Mimi hata daladala napanda. Yaani maisha yangu natakiwa yawe normal kwa sababu bado sijafikia usuperstar wa kusema kwamba sitopanda gari.
Superstar ni star.
Usuperstar huo sasa star, lakini sasa mimi nasemaga superstar siku zote, hata kuku superstar, ndo maana anabebwa, anapanda naye kwenye gari, akifika na kaangwa, ndo superstar kuku peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia sana mazingira ambayo tunaishi sisi kibongo bongo, mtu maarufu ni Alikiba na Diamond,
Ndio watu maarufu.
ndio watu maarufu. Ni watu ambao wameshawekeza hata wasipoimba mziki, magari yana mafuta, na hata YouTube zao zisipofanya kazi, magari yana mafuta na wataendelea kuishi miaka 100.
Hawezi kufa njaa.
Lakini hao wengine wanaotegemea YouTube, apate hela YouTube, ukikutana naye location mbwembwe kibao na mapicha mengi, ukimkuta location ni hatari tu.
Mnaweza mkakimbiana.
Unaweza mkakimbia na gari lenyewe bumper limekaa kushoto, gari lenyewe ukiambiwa alipewa, gari lenyewe si aliuziwa na Dickson si nani, kamuuzia milioni 2. Ndio maana nakwambia mimi sinunui gari kama box la kuwekea keki ya birthday. Yaani unapoamua leo nanunua gari kwamba najua nani umri wangu umeenda utu uzima sasa. Na hapa nasema kwamba nahitaji kuwa na gari. Nyumbani nafanya mazoezi, naingia kwenye gari naenda kliniki labda naumwa hivi. Lakini na nguvu zangu za kutembea hivi. Sina ubisho huo. Nikiamua ubisho huo naweza nikaufanya hata sasa hivi.
Hivi umri wako ulishawahi kufika stage kwa wanakuchukiza ukatamani kupunguza?
Kuna muda kama sasa hivi nahitaji kupunguza mwili kidogo, nahitaji kupunguza kilo 10 au 15.
Tunapunguza hau, yani kipi kinakuwa kinasumbua zaidi?
Hadi siku zinapozidi kwenda, umri unaposogea unabidi uzito upungue. Ili upunguze ile kasi ya kuumwa miguu nini.
Sometimes miguu inakuwa inasumbua.
Miguu inakuwa inasumbua sometimes. Tunaishi tu kwa njia ya madiklopa manini. Umeona, lakini mazoezi muhimu. Na sio mtu akula kula hivi kama anavyokula kula. Mimi nikila hapa sasa hizi ujue kwanza sijisaidii mpaka asubuhi na wala sili tena mpaka kesho asubuhi.
Ajisaidii mpaka asubuhi na hali tena mpaka kesho asubuhi. Big time. Nipo napiga story na mwamba kabisa, mtu hatari. Mr Fulltank. Stories zimekuwa nyingi sana. Kama unavyomsikiliza mwamba anajieleza vya kutosha na misosi inaendelea hapa.
Na kuna kingine pia nilikuwa nataka nikwambie. Maisha yetu sisi ndo maisha yetu haya. Na tunaishi na kila mtu kiukweli, yani tunaishi na kila mtu. Alafu isitoshe, yani mtu akitaka kudili na mimi anifuate mimi mwenyewe info. Umeelewa? Na huu ni mwaka wa mwisho. Mwaka unaofuata. Mwaka unaofuata. Yaani video milioni.
Wewe hapa hapa kwanza kabla hatujaufunga huu mwaka, plani za kwenda kuumaliza mwaka tuna plani zipi? Fulltank naanzia hapa na maliza pale, na hisi nimejishibisha sana. Maneno matano kama sio matatu kwa mashabiki wako, mipango endelevu ya bwana Fulltank, tunafunga vipi mwaka, tunaufungua vipi, na wakae wasubirie kitu gani kutoka kwako?
Wasubirie tu utamu. Yaani kuna utamu unakuja. Sawa, siwezi kuzungumzia kwa sababu ukiongea watu wakiona wanaenda kufanya wao.
Wanaiba idea.
Alafu mnaenda kupishana pale basi hata nani wa kwanza kusajili, nani wa kwanza kusajili.
Sasa hatuhitaji kupoteza muda kwamba nani wa kwanza kusajili, nani wa kwanza kusajili. Mipango tunakaa nayo kichwani afu tunaifanyia kazi, watakuja kuona baadaye. Big time nilikuwa napiga story na mkali mwamba kabisa, mtu hatari, mtu na mwili wake, nyama za kutosha. Kama ilivyo ada, behind the camera director Mick Sheki, Tidox Mnyama, that is my name. Nitafute Instagram natumia official Tidox, Facebook Tidox Mnyama. Pita kwenye YouTube channel yetu Micky Studio, subscribe kama bado hujafanya hivyo, utakuwa umetisha sana. Pia share, like, acha comment yako hapo, ni msanii gani ambaye ulikuwa unatamani kuona tukifanya naye kazi, tutaishi nayo. Mimi na sign out until next time.